يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. وقال تعالى أيضا: وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. أخرج الإمام مسلم رحمه الله في صحيحه حديثا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تخرج نار من أرض الحجاز تضيء أعناق الإبل ببصرة. Ndugu zangu katika iman, hii ni khutba. Katika khutba ya leo insha Allah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutagusa moja katika shartu min ashrati saa au alama min alamati saa, alama za kiyama ambazo tayari zimeshafika. Fa ashratun tanqasimu ila qismain, alama za kiyama zinagawanyika sehemu mbili, sughra wa kubra. Zipo alama ndogo allati sabaqat dhuhuruha wa kubra allati lam tadhhar ba'd. Alama za kiyama zipo aina mbili. Zipo alama za kiyama ndogo ambazo tayari hizi tunazo, na zipo alama za kiyama kubwa ambazo bado haijatokea hata moja. Zipo alama kubwa 10, lakini leo si pahala pake. Insha Allah tukipata nafasi tutaitaja moja baada ya moja pamoja na kutaja dalili zake. Kiyama ipo na lazima ije. Mungu anasema wa anna saata atiyatun la raiba fiha, hakika kiyama kitakuja hakina shaka. Wa anna Allaha yab'ath man fil qubur, na kiyama ikishafika Mwenyezi Mungu atawafufua wote, kuanzia mwanadamu wa kwanza mpaka mwanadamu wa mwisho. Kiyama inasimama, wote Mwenyezi Mungu atawaleta na kuwatoa katika makaburi yao. Lidhalika qala alulama, wanachuoni wanasema faman ankarahu au jahadahu au ja'alahu mimma laysa lahu wujud wa anna hayata ad-dunya hiya muntaha amaluhu fahuwa kafirun, au wa anna ad-dunya baqiya fahuwa kafirun biijma'i al-muslimin, kwamba Muislamu yoyote atakaye kana kuwepo kwa kiyama na akaamini kwamba haya maisha ndiyo mwisho, hakuna maisha mengine tena baada ya haya, akaamini hivi, akasimamishiwa dalili akakataa, akaondolewa shubha akakataa, akapewa hujja akakataa, huyu ni kafirun biijma'i almuslimin, anachukuliwa kwamba huyu ni kafir. Lakini Mungu katika Suratul Hajj aya ya 7 anasema wa anna as-sa'ata atiya, hakika kiyama kitakuja, la raiba fiha, hakina shaka, wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Sasa alama za kiyama ambazo ni sughra, ambazo ndogo, lau taudu ila kutubi ulama, ukirejea katika vitabu vya wanachuoni takriban zinafika 67 au zaidi ya 67. Hizi ni alama ndogo za kiyama ambazo tayari nyingine zimeshatokeza, zipo maeneo mengine mengine, na kuna nyingine tunazo sisi wenyewe katika maisha yetu hapa Mombasa, ukienda Nairobi, ukienda Dar es Salaam, ukienda popote pale, alama ndogo za kiyama tayari. Idhan madha baqiya, nini kilichobaki? Fa ala kulli abdin an yatajahaza, kila mwanadamu mja wa Mungu afanye maandalizi kwa ajili ya hii siku. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Utamkimbia ndugu yako, utamsahau mkeo, utawasahau wanao. Kiyama inatisha. Na ukimuona mtu anakwambia kiyama ni kitu cha kawaida, hakina wasiwasi, basi ujue ana dosari katika akili yake, si sawa sawa. Juzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis, Katika eneo la mji wa Dar es Salaam kuna kitongoji kidogo kinaitwa Gongo la Mboto, kuna kambi ya jeshi. Manake mimi nimeingia jana mchana. Kuanzia saa 1 usiku saa 2 mji wa Dar es Salaam ulikuwa kama unapigwa earthquake, unapigwa hizza ardhia. Maana ilikuwa unalipuka bomu, alafu unasikia ardhi inatetemeka. Pahala nilipokuwa mimi na ilipokuwa ni karibuni kilomita 3. Hali ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa dukani nanunua, nadhani nilikuwa nanunua sukari. Moyo ulikuwa unapiga sana. Mpaka narudi nyumbani nimeshindwa kula chakula, hamu ya chakula haipo. Mimi nipo mbali, ukiacha wale waliopo. Nilikosa test ya chakula kabisa. Nakumbuka nimekula matonge mawili au matatu, nikanywa maji nikalala. Acha wale ambao kuna mtu amekimbia. Mtu amekimbia na shemeji yangu wa kike, yeye na mumewe wamekimbia kivyao vyao, watoto zao wamekwenda kivyao vyao. Yauma yafirru almar'u min akhi. Tumewatafuta kwenye simu hatuwapati. Acha watu waliojeruhiwa, acha kujeruhiwa, lakini angalia namna mtu alivyopatwa na mfadhaiko wa nafsi. Haya ni matatizo aliyoyaandaa mwanadamu, si matatizo ambayo ikiwa Mungu ataileta hiyo siku. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, tuwaona watu siku ya kiyama wamelewa, lakini hawakulewa. Walakinna adhab Allah shadid, adhabu ya Mungu itakuwa kali sana. Hii ni kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika alama za kiyama, ya kwanza katika alama ndogo za kiyama ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa kwake. Na ndio maana Rasulullah siku alipokufa, masahaba ambao walikuwa tayari, Mtume aliwaambia yahesabuni mambo sita. Katika haya mambo sita ni kifo changu mimi Mtume. Siku alipokufa Madina, Madina ilikuwa kama inakiza, lakini ni mchana. Baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba waliohifadhi ile hadithi wakachukua kwamba hii ni ya kwanza tayari. Kwa hiyo zikawa zinafuatana nyingine. Sasa katika alama za kiyama nitazitaja alama za kiyama ambazo zipo tayari. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anasema siku moja alikuwa amekaa, jaa rajulun au jaa arabi ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa yuhaddithu alqauma fi majlisi. Kaja mtu mmoja kutoka kando mwa mji wa Madina. Tunaposema kando ya mji wa Madina kwa sasa hivi unaichukua ni pale Qiblatain, ambapo ndio ilikuwa kando mwa mji wa Madina. Unapachukua pale kwenye kisima cha Uthman ambapo panaitwa Ummu Shajara, kile kisima kipo mpaka sasa. Unapachukua pahala ilipo Madina Islamic University, Jamia Islamia ya Madina, ile ndio ilikuwa inaitwa kama vile unavyoweza kusema hapa Rabai, Kwarandu, Choni, ukaenda Duruma huko, ukaenda Mozemba kule tunasema ni. Sasa amekuja mtu kutoka kule akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mata saa, Mtume wa Mungu, kiyama lini? Abu Huraira anasema famadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaendelea katika mazungumzo yake. Masahaba wakawa wanaulizana, kariha sami'a ma qal fakariha ma qal, Mtume amemsikia huyu bwana kauliza nini, lakini amechukia kwa nini kauliza ndani ya mazungumzo. Masahaba wengine wakasema lam yasma au lam yasma'uhu, Mtume hajamsikia. Mwishoni Mtume, Abu Hurairah anasema falamma qada hadithahu, Mtume alipomaliza mazungumzo yake akauliza aina sailu ani saa, huyu anayeuliza habari ya kiyama yuko wapi? Akawaambia ha ana dha ya Rasulullah, ni mimi huyu hapa. Mtume akamwambia idha duyi'atil amanatu fantadhiri saa, amana itakapopotezwa subiri kiyama. Masahaba akamwambia wa kaifa idha'atuha ya Rasulullah, hii amana itapotezwa vipi? Akawaambia idha tawassada al-amru lighairi ahlihi, wa fi riwaya idha wussida al-amru lighairi ahlihi fantadhir as-saa, wakipewa madaraka, majukumu, dhamana ya mambo, watu ambao hawana amana, hawana sifa, subiri kiyama. Sasa haya mambo tayari yapo.
Kuna watu wanapewa kazi hawaziwezi, ima kwa sababu mashuhuri sana, ama kwa sababu anajua kuzungumza sana, ama kwa sababu ana pesa sana, ama kwa sababu anawatisha watu, msiponichagua mimi mtaniona. Watu wanamkabidhi madaraka. Chukua mfano, ukamchukua mtu kama Sheikh ama mtu kama mimi, au ukamchukua Sheikh Saleh ukamkabidhi kwamba yeye atakuwa ni mwenyekiti wa football Mombasa. Football ya Mombasa unaua, kwa sababu si mtaalamu, haelewi chochote. Ina maana hii timu ya Mombasa hata kama itacheza na timu kutoka kwa Randu, lazima timu hii ifungwe, kwa sababu amepewa kazi mtu ambaye sio professional, huwa laisa mutakhasisan, si mtaalamu wa kazi hii. Sasa haya mambo yapo mengi. Ukienda kwenye mambo ya jamii, khiana, kuna amana hakuna. Ukienda katika mambo ya siasa, huko ndio usiseme kabisa, huko ndio usiseme kabisa. Aliyekuwa yupo hayupo na asiyekuwepo hayupo. Sasa idha wusida al-amru li ghairi ahlihi fantadhir as-saa, amana haipo katika majumba yetu. Mume hana amana kwa mkewe, mke hana amana kwa mumewe. Amana imepotea. Hatuna amana katika maisha yetu, hatuna amana katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard. Mwenyezi Mungu alitangaza nani atachukua dhamana ya amana. Milima ikakataa, ardhi ikakataa, mbingu zikakataa. Mwanadamu akasema nipe mimi. Akachukua amana akapoteza. Sasa ni hizi ni moja katika alama ndogo za kiyama ambazo tayari zimetokea. Alama nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, la taqumu saa, kiyama haitosimama hatta takhruja narun, mpaka uwake moto, min ardi alhijaz, katika sehemu ya nchi ya Hijaz, tudhi'u a'naqa al-ibli bibusra. Huu moto utakavyowaka Hijaz, mwanga wake utafika mpaka hata Busra. Wale wafugaji wa ngamia na farasi na ng'ombe na mbuzi na kondoo watakapokuwa wanawakama mbuzi wao ama wanyama wao, watakuwa wanaona hata shingo za ngamia, kwa sababu moto utawaka Hijaz, lakini mwanga wake utafika mpaka Busra. Huu moto umewaka takriban mwaka 658 kama anavyosema Imamu Nawawi rahimahullah, ilikuwa ni katika daula Abbasia. Moto huu uliwaka wapi? Uliwaka Madina. Madina kuna kitongoji kinaitwa Harra Sharqia. Harra Sharqia, ile sehemu imeitwa kwa sababu yakthur fiha hijara sud, kuna mawe ya pale ni meusi sana. Moto huu uliwaka kwa muda wa siku 6 takriban, uliwaka wenyewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameutaja mwanzo, moto ukaja ukawaka kwenye mwaka 658. Sasa huu moto ulipowaka pale Madina, waliyekuwepo pale, kwa sababu masahaba tayari wakati huo wameshakufa. Akhiru sahabati mautan, sahaba wa mwisho kufa ilikuwa ni mwaka 110. Abu Tufail Amr amezikiwa Makka. Huyu ndio sahaba wa mwisho kufa. Ina maana baada ya mwaka 110, 111 hakuna sahaba aliyebakia, ala ma dhakarahu ulama al-umma, kama walivyotaja wanachuoni wa Kiislamu. Sasa huu moto umewaka pale, ulipowaka pale ukazima wenyewe. Imamu Nawawi rahimahullah anasema waqad akhbarana man shahidaha, ametusimulia riwaya hii aliyeuona moto huu umewaka Madina. Na ndio maana mtakapokwenda haji ama unapokwenda umra, watafute wale vijana wanaosoma chuo kikuu Madina, ama mtu yoyote mwambie nipeleke ile sehemu ambapo ulipowaka moto aliyoutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kile kijimji kinaitwa Harra Sharqia, lakini madereva wale wa matatu za Madina wengi wao ukimchukua hajui. Sie kila anayekaa Mombasa anaweza akakwambia habari za Kibokoni. Kuna watu wanaishi Mombasa hapa, hata stadium haifahamu wala hajui kuna nini, lakini anaweza akaisimulia stadium ya Mombasa akasema uongo, kwa sababu fama ra'in kama samia, aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyesikia.
Sasa mwambie akupeleke pale. Ile ardhi kwa sasa hivi ukienda airport ya Madina, ukisimama airport ya Madina kuliani kwako ndiko utakapoiona ile ardhi. Ni ardhi imeungua, ni kama vile ardhi imemwagiwa diesel. Hii ni sehemu ya kufika kwenda kushuhudia ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni katika alama za Kiyama. Alama nyingine katika alama ndogo za Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema latatba'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dabbin latabi'tumuhu. Qulna ya rasul Allah alyahud wan nasara qala faman, rawahu al-Bukhari. Mtume aliwaambia mtakuja kufuata, mtaiga mila, desturi, utamaduni wa wale ambao wasiokuwa Waislamu waliokuwa kabla yenu, mtawafuata shubiri kwa shubiri, hatua kwa hatua, dhiraa kwa dhiraa, hata wakiingia katika shimo la kenge na nyinyi mtaingia mkidhania ni sahihi. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, unawakusudia hawa Mayahudi na Manasara? Mtume akamwambia, unadhani na nani? Ni hawa. Mtakuja kuwaiga kila kitu. Na hili ndilo ambalo umma wa Kiislamu, shababul umma, fatayatul umma, vijana wa Kiislamu wa kiume, vijana wa kike, umma wa Kiislamu tayari umeshaingia katika juhur dhab, kitu ambacho si sahihi. Mtoto wa Kiislamu anaona ni fahari, wa kiume anaona ni fahari asuke nywele. Anti amesuka nywele na yeye anasuka nywele, ni haram, ni laana. Tashabuhu bin nisa, huku ni kujifananisha na wanawake. Mtoto wa Kiislamu anavaa bangili wa kiume, anakisingizia kwamba yeye anapenda Manchester. Kuna hivi wanavaa mabangili haya, ima Manchester au Liverpool au Newcastle au Real Madrid. Sasa ukimuuliza we kwa nini unavaa hii, anasema mimi ninapenda Manchester au Liverpool. Kwani huwezi kupenda kitu hivi hivi mpaka uvae bangili? Anavaa bangili. Sasa kwa nini kavaa bangili? Ima ameona katika moja ya wale watu kutoka UK, ameona kwenye TV, ama kamuona mtu kutoka Ulaya akavaa, na yeye akavaa akiamini kwamba haya ndiyo maendeleo. Kumbe anaingia katika dhambi ambazo malaika wanamwandikia. Vijana wa Kiislamu, ni hatari kufata mambo ambayo hayana sababu. Hivi sasa sijui kwa hapa, lakini kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano Dar es Salaam, kuna chama cha watu wenye kukodishwa wanakuja kulia, kimeanzaanza kwenye msiba. Unapatana nao, wanakuwa na uniform, wanalia kwa siku ambazo mtakazopatana nao, siku 3, 4, 5. Baada ya hapo unawapa pesa. Na Waislamu hivi sasa katika misiba yao wameanza kuvaa kanga. Inapokuwa kuna msiba wa mtu anavaa kanga rangi moja. Unawauliza, nani kasema hili? Hadithi sahihi iko wapi? Hawana cha kufanya isipokuwa tu ni kwamba dakhalu juhra dabbin thumma dakhaluhu, hawa wameingia katika shimo la kenge nao wakaingia. Sasa hii ni hatari. Siku moja nimemshuhudia mwanamke mmoja, mpaka naangalia saa yangu nakuta saa 4 na robo, nilikuwa nimevaa saa. Amevaa kanzu hizi wanazovaa wanaume, kanzu zenye shingo la kukata hapa, zina mikono mifupi. Amevaa mwanamke, kasuka nywele. Nikamwambia hii maana yake nini? Na hii tunakokwenda lazima na Waislamu nao watafanya hivi. Haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alishazungumza. An Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala qala sallallahu alayhi wasallam yushak an tadaa alaykumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha. Qulna ya Rasul Allah amin qillatin yawmaidhin? Qala antum yawmaidhin kathir bal ghutha'un ka ghutha'i as-sayl. Yuntazahu al-mahabat min qulubi aduwikum wa yuj'alu al-wahnu fi qulubikum. Qulna ya Rasul Allah wama al-wahn? Qala hubbu al-hayat wa karahiyatu al-maut. Katika moja ya alama za Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa amekaa na Thauban, mmoja katika vijana ambao walikuwa wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirejea katika Usudul Ghaba ya Ibn al-Athir, katika Isaba ya Ibn Hajar rahimahullah, Al-Isti'ab bi Ma'rifat al-Ashab ya Abu Umar an-Namri, nadra kwenda kumkuta Thauban anatajwa ni Thauban ibn Man, lakini namshi ala ma masha alayhi ulama al-qudam. Thauban anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yushak an tadaa alaykum al-umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, itatokea mtapigwa Waislamu vita, mtapigwa, mtazungukwa na mataifa. Al-umam, Mtume amesema al-umam, mataifa. Mtume hakutaja taifa fulani. Katika riwaya nyingine ni Rum, Warum ambao ndio hawa wazungu. Mtume akasema al-umam, watakupigeni hawa mataifa, watakuzungukeni kama vile watu wanaokula chakula wanapochukua beseni wakaliweka katikati. Beseni limejaa chakula, lina pilau ama lina miogo ama lina nini, watu wamezunguka, kila mmoja anashambulia kile chakula. Chakula hakina nafasi cha kujitetea, huyu kala, huyu katafuna, huyu kafanya hivi. Sasa Mtume akasema mtazungukwa na hawa watu kama vile mnavyo. Masahaba akamwambia mpaka wanakuja kutupiga siku hizo tutakuwa wachache? Mtume akamwambia hapana, mtakuwa wengi sana siku hizo, lakini itaondolewa hofu ya kuwaogopa Waislamu katika nyoyo za makafiri, na utawekwa hofu katika nyoyo za Waislamu na udhalili. Masahaba akamwambia wamal wahan ya Rasulullah? Manake aliwaambia waj'alul wahnu fi qulubikum, mtawekewa wahan, udhalili, hofu, woga, yani kutokujali maisha, yani kutokujali Uislamu. Sasa masahaba akamwambia ya Rasulullah, sisi ni? Akamwambia hapana, mtakuwa wengi, isipokuwa mtakuwa ni kama vile ghutha ka ghutha isail, kama vile maji ya mifereji ya mafuriko yamepita, yanapita na takataka nyingi sana. Yale zile takataka zikishafika pahala zinaachwa, lakini zinakuwa hazina maana. Subhanallah. Ukiangalia Waislamu leo, umma wa Kiislamu ni kama vile maharage. Maharage ukiyachota namna hii, ukiyafinya namna hii, huwezi kuyavunja. Huwezi kuyavunja. Lakini maharage haya haya ukishayapika, ukiyakamata, hata ukikamata kiasi cha kikombe kifanya namna hii, unaweza ukayasaga, yakabakia ni kitu laini sana. Hii ni ishara kwamba umma wa Kiislamu hivi sasa kila anayetaka kupiga vita Uislamu anamwangalia Muislamu. A'daul Islam fil alam, maadui wa Uislamu wote ijtamau ala kalimatin wahida, wamekutana katika neno moja, wa hiya muharabatul Islam min dakhili, kupiga Uislamu ndani ya Uislamu. Lakini hakuna Muislamu mwenye habari na hiyo. Kuna kisa kiliwahi kutokea pale Dar es Salaam Airport. Tutaka kujua kwamba Waislamu namna wanavyochukiwa. Katika Suratul Hashr Mwenyezi Mungu anasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun. Mwenyezi Mungu anasema ninyi Waislamu mnatisha katika nyoyo za makafiri kuliko wanavyomwogopa Mungu. Lakini hawa makafiri wanakuogopeni nyinyi kwa sababu hawana akili. Katika aya nyingi sana Mungu amekariri kwamba makafiri hawana akili. Akili walizonazo ni za kuvaa nguo na kujua anakwenda mwandoni, anakuja kingorani na kula na kuvaa. Hao ni wanangu. Baada ya hapo ile akili ya kawaida hawana. Sasa mtu mmoja kavaa kanzu kama hivi. Yule bwana ana ndevu, amefuga sunna ndevu na anavaa sana kofia. Anatoka Dar es Salaam mjini amekuja Dar es Salaam Airport. Siku hizi inaitwa Mwalimu Nyerere Julius Airport. Akapanda ndege ilikuwa inakuja Zanzibar. Kuna ndege moja, shirika la ndege. Akapanda. Alipoingia katika ile ndege, kulikuwa kuna watu ambao ni watalii kutoka katika European country ama ma tourist. Alipoingia mle ndani, akaja air hostess akaambia, nimeambiwa nikusachi, nikukague. Ile maana akapanic. Akaambia, kwa nini huwezi kuwakagua hao? Kosa langu nini? Akaambia, nimeambiwa nikukague. Ile maana Ana kofia na ana kanzu na ana ndevu, lakini ndege nzima imekuwa kwenye tension, kisa ana ndevu na ana kanzu. Kwa hiyo wanahisi anaweza akajilipua. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Waislamu mnatisha. Kama Waislamu wanakaa sawa sawa kwenye dini yao, wakamwangalia Allah, wakaishi Uislamu unavyotaka, wakautumikia Uislamu, wakaufanyia kazi Uislamu, wakashughulikia Uislamu, haina maana kwamba mambo yao yaache, lakini Uislamu ndiyo namba moja. Huyu kafanya hili, Muislamu kafanya hili, ina maana wote tunakutana pamoja, wanafanya kazi ya Uislamu. Makafiri wanatishika. Sasa yule bana alipanika, akamwambia yule air hostess, kwa mfano ukiambiwa umvue mtu nguo, mtu kakwambia nenda kamvua nguo yule, wewe unakwenda utamvua nguo? Akamwambia siwezi kuvua. Akamwambia yule air hostess, akamwambia sikiliza, ukileta jeuri napiga simu polisi utakamatwa. Yule bana akapanda ndege, ndege imekwenda imetua Zanzibar. Ilipotua Zanzibar, kaenda nyumbani kwake, akaenda kwa mwanasheria. Akamwambia nimedhalilishwa katika ndege, ni mimi peke yangu. Akamuuliza, akamwambia ni mimi peke yangu, kisa nilikuwa nimevaa kanzu na ndevu, mimi nafuga ndevu na nimevaa kofia, nataka kuwafikisha mahakamani. Yule mwanasheria akamwambia ukifikisha mahakamani utapoteza muda wako. Ijtamau ala muharabati lislam, hawa wamekubaliana kuupiga vita Uislamu, mwachie Mwenyezi Mungu, endelea na shughuli zako za biashara. Sasa hebu fikiria kulikoni namna hii. Umma wa Kiislamu, umma wa Kiislamu unaweza kwenda mpaka katika maofisi unakuta Muislamu anapigwa vita. Unaweza kwenda katika sehemu ukakuta Muislamu anapigwa, kosa lake ni nini? Mwanamke wa Kiislamu anavaa niqab, anavaa stara vizuri, lakini bado anaweza akapewa jina ambalo si zuri, anaitwa ninja. Sasa ninja si jina zuri, anaitwa ninja. Wengine watamuita Tora Bora, wengine watamuita Kandahar, siasa kali, mjahidina huyo, ana imani nzito, kisa amevaa stara. Lakini wakati huo anapita binti ambaye yupo uchi uchi uchi, hata ibilisi anajua kwamba huyu mimi nilimuasi Mwenyezi Mungu, lakini huyu kanishinda. Ibilisi mwenyewe anajua, lakini huyu anaonekana ndiyo yupo huru, ndiyo demokrasia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni alama za kiyama ambazo tayari zimeshatokea na zimeshatokea. Kwa hiyo wajibu wa kila Muislamu ni nini? Ni kila mmoja kuandaa maisha yake mema, kufanya ibada ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warda Allahumma an sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum an sahabati Rasulillahi ajma'in. ربنا آتنا في اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.